بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja umauti. Raha zote za dunia itafika wakati zitakatika, starehe za mke na watoto, mali, vyakula vizuri vizuri na nyumba ambazo tumezijenga, itafika wakati tutaondoka, zitakaliwa na watu wengine. Wake zetu wazuri tunaowapenda, tukiondoka wataolewa na wanaume wengine, na inawezekana watakaokuja baadaye kuwaoa wake zetu wakawafurahisha zaidi wake zetu kuliko tunavyowafurahisha sisi. Wakati huo sisi tushaondoka duniani, waliobakia duniani wanaendelea kuneemeka kwa neema ambazo tumeanza kuzinawirisha sisi. Hiyo ndo dunia. Hiyo ndiyo dunia ambayo inatuendesha mbio. Wakati wowote inaweza kutuacha, hatujakamilisha malengo yetu, wanakuja wasiokuwa sisi pahala ambapo hapakutegemewa kwamba wataangukia hapo, kisha wanaendelea kuneemeka na neema zetu. Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndio lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake zote, huyo mtu amekula hasara kiasi kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwa mtu ambaye tunamzungumza hivi sasa katika hali za mgonjwa ambaye tunamzungumza, ni lazima ausie ikiwa ana kitu cha kuhusia kabla hajaondoka duniani. Wakati wa kuhusia tumeona ni kiwango gani anatakiwa ausie. Leo tunaingia katika nukta, kwa sababu huu ni wasia, basi ni wajib mtu kuweka mashahidi wakati wa kuweka huu wasia, ili wakati yeye ashakufa, waliobakia huku kila mmoja asiwe anasema anavyotaka yeye. Mimi nasema mzee tulipokuwa naye hospitali nilimsikia alisema hivi, kisha anakuja ndugu yangu mwingine anasema mzee kabla hajapelekwa hospitali alihusia hivi. Anakuja mwingine naye anasema kabla haijawa hivi alihusia hivi. Kila mmoja atasema na lake, kwa sababu aliyehusia ashakufa. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kusema lake. Kwa hivyo sheria ikataka wakati wa wasia lazima kuwe kuna ushahidi. Ushahidi wa maandishi ni mzuri, lakini kama hakuna ushahidi wa maandishi, ni ushahidi wa maneno, basi atalishwa mtu kiapo kizito juu ya hicho anachokitolea ushahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Maida, na hayo ndio anatuelezea, anasema wayushhidu ala dhalika rajulaini adlaini muslimain, anatakiwa ashuhudishe juu ya huo wasia wake wanaume wawili waadilifu Waislamu. Sharti hilo, wanaume wawili waadilifu Waislamu. Fa illam yujada, ikiwa hawakupatikana Waislamu wawili, farajulaini min ghairi almuslimin, basi watafutwe wawili wengine wanaume katika wasiokuwa Waislamu. Kwenye hii kesi wanahitajika wanaume. Kwenye kesi ya wasia wanahitajika mashahidi wanaume. Na hii nidhamu ameweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Anataka kuhusia, atafute Waislamu wenziwe aweke wale wasia. Hakuna sasa, anaishi Ulaya huko, na hakuna Muislamu katika watu waliomzunguka, afanyeje? Na yeye anataka kuhusia kitu kwa watoto wake na ndugu zake walioko Tanzania huko au Kenya, basi atatafuta wanaume wasiokuwa Waislamu wawili nao vile vile wanaoaminika katika tabia za kibinadamu na ule mura. Lengo ni nini? Ala an yustawthaqa minhuma inda shakki bi shahadatihima, ili watakwe kutoa ushahidi watu hawa au upatikane uthibitisho kutoka kwa watu hao wakati wa kupatikana shaka ya ule ushahidi wao. Na hasbama jaa bayanuhu fi qawlihi tabaraka wa taala, kwa mujibu wa ulivyokuja ubainifu katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, shahadatu bainikum idha hadhara ahadakumul maut, ushahidi unaotakikana baina yenu pindi anapohudhuriwa mmoja wenu na mauti, hina alwasiya, wakati wa kutoa wasia, ithnani dhawa adlin minkum, wapatikane wawili wenye uadilifu miongoni mwenu Waislamu, au akharani min ghairikum, au wengine wawili wasiokuwa nyinyi Waislamu. Hii system anaipanga Allah mwenyewe. Ushahidi baina yenu Waislamu wakati wa kutoa wasia pindi mmoja wenu anapohudhuriwa na mauti, atafute watu wawili waaminifu miongoni mwenu Waislamu, au akharani min ghairikum, au watu wengine wawili wasiokuwa nyinyi, yani wasiokuwa Waislamu. In antum darabtum fil ardi, ikiwa nyinyi mathalan kwa mfano mumetoka safarini, mumekwenda huko katika ardhi, safari refu, na hujafuatana labda na watu wengi, fa asabatkum musibatul maut, ukakupateni nyinyi ule msiba wa mauti, ukafa huko safarini. Sasa kabla hujafa, jamaa, mimi naona hapa hali yangu haiko sawa, naweza nikaondoka sasa, tumbo ulishanizidi au nahisi hali mbaya. Sasa nyinyi mlioko hapa mtakaporudi huko mjini huko mkaseme hivi, mimi nimehusia hivi, na wale waliofuatana nao pale pengine si Waislamu wote, labda ni marafiki zako wa kazini au vipi au vipi. Fa asabatkum musibatul maut. Sasa wale mashahidi wale wakiwa si Waislamu, lazima ipatikane an yustawthaqa minhuma inda shakki bishahadatihima, lazima itafutwe uhakikisho na uthibitisho kutoka kwao ikiwa tutapata shaka, kwa vile si Waislamu hawa na wanachokizungumza kinatuletea mashaka. Na wanasema ulama, hata Waislamu, ule ushahidi anaoutoa ule unatupa sisi shaka, hivi kweli mzee anaweza kuhusia hivi? Anakuja mtu anasema, bana, huyu kabla hajafa alisema hivi, anatoa ule wasia wake. Sisi tunaomjua yule mtu tunaanza kutia shaka, sawa, wewe ulikuwa naye huko wakati anakufa, lakini kwa huyu mzee tunavyomjua ndo akahusia hivi. Tushaanza kupata shaka sasa. Ikija hii shaka, ni lazima zifuatike taratibu zifuatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tahbisunahuma min ba'di salati, mutawasimamisha, mutawazuia baada ya sala. Na katika baadhi ya tafsiri wanasema baada ya sala ya alasiri pale atasimamishwa hapa. Akiataka kama si Muislamu ataletwa mbele za watu aje ale kiapo hapa, kwa mujibu wa viapo wanavyoapishana Waislamu. Tahbisunahuma min ba'di salati fayuqsimani billah, wataapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, inirtabtum, ikiwa mtakuwa mna mashaka. Lakini ikiwa mtakuwa na mashaka na huo wasia wanaotoa wao, watasema tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ya kwamba huu ushahidi tunaotoa ni ushahidi wa kweli, na kama sio kweli laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yetu. Lazima waseme maneno hayo. Watasema la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba, Sisi hatutafuti hata thamani ndogo kupata faida katika wasia huu, hata kama itakuwa huyo ambaye anahusiwa ni jamaa wa karibu au anayekosa kuhusiwa ni jamaa wa karibu. Wala naktumu shahadat Allah, wala sisi hatutoficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Inna idhan lamina al-athimin, hakika sisi tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kupata madhambi. Haya ndiyo maneno ambayo wanatakiwa wayaseme. Walau kana dha qurba, hata kama itakuwa huu wasia tunaotoa unamdhuru ndugu wa karibu. Kwa mfano, huyu alitakiwa apate kitu fulani, lakini wasia kahusiwa mwingine. Kwa hivyo sisi madhali tunachokuja kukisimamia hapa ni wasia wa Mwenyezi Mungu na ushahidi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kama utakuwa wasia unamdhuru baadhi ya mtu, atalalamika, lakini sisi tunafanya kwa ajili ya Allah. Na ikiwa tutampa haki mwingine, inna idhan lamina al-athimin, sisi tutakuwa tunapata madhambi. Fa in uthira, ikiwa itagundulika, ala annahuma istahaqqa ithma, kwamba hao wanaotoa ushahidi wamestahiki dhambi. Manake baada ya ule ushahidi, baada ya kiapo, still likajitokeza jambo jingine likawa linatilia nguvu kwamba wao ni waongo. Allah analinda hali hapa, asidhulumiwe mtu. Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithma fa akharani yaqumani maqamahuma, wajitokeze watu wawili watakaosimama nafasi yao. Min alladhina istahaqqa alaihimul awlayan, katika watu ambao wanastahiki urithi. Sasa wanatokeza watu wawili ndani ya famili ya mtu aliyekufa, si wale mashahidi labda si Waislamu wametoka nje, ambao wamekuja kusema huyu mzee wenu alipokufa amesema hivi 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 hivi. Sisi wanafamilia tuna ushahidi before, kabla hicho wanachokisema wao. Wao washakuja washaapa, lakini sisi wanafamilia tuna kitu pembeni, tunajitokeza. Na lazima wawe watu wawili, mmoja hatoshi. Hata kama wale wa mwanzo wamesema uongo, kama hakuna watu wawili wenye ushahidi wa kupinga ule, utafanyiwa kazi wasia wa ule. Lazima waje wawili. Fa akharani yaqumani maqamahuma, waje watu wawili watasimama nafasi yao. Min alladhina istahaqqa alaihimul awlayan, katika watu ambao wanastahiki uwali, yani watu ambao wa jamaa wa huyu maiti. Basi anasema fayuqsimani billah, na wao wataapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. La shahadatuna, watasema hivi, wallahi tunaapa huu ushahidi tunaotoa sisi ahaqu min shahadatihima, huu ni ushahidi wa haki zaidi kuliko ushahidi waliotoa hawa. Wa ma'tadaina inna idhan lamina adh-dhalimin, wala sisi hatupetuki mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tumedhulumu. Ushahidi wao hawa unakuja kukataa ule wasia. Kwa mfano, mimi ndiyo maiti ambaye nimekufa, hawa nilikuwa nao safarini, hawa nimekuwa nao safarini, wanakuja wanasema hivi, wakati anakufa amemuhusia huyu gari, gari lake apewe huyu bwana. Hawa ndugu zangu katika family hawa hapa, hawa wanakuja wanapinga, wanasema gari hilo kabla hajafa alihusiwa huyu. Naona hapo sasa, ilikuwa haki ianguke kwa huyu ile gari kwa ushahidi wa hawa. Hawa wanakuja wanasema hili gari ashahusiwa huyu kitambo. Sasa hawa wanafamilia watakuja wataapa nao vile vile, sio kwamba ni wanafamilia alafu ndo wasiape. Wataapa, watasema wallahi billahi tallahi, tunaapa kwa jina la Allah, ushahidi tunaotoa sisi una haki zaidi kuliko ushahidi wa hawa, na wala sisi hatupetuki mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukifanya hivyo inna idhan lamina dhalimin, tutakuwa tumedhulumu, kwa sababu hawa walikuja kutoa ushahidi huyu apewe, sisi tunatoa ushahidi asipewe, apewe huyu, kwa hiyo tutakuwa tumemdhulumu huyu. Kwa hivyo tunamweka Allah shahidi kwamba sisi hatujamdhulumu, na ikiwa tumemdhulumu basi laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yetu. Wakiapa, ushahidi wa hawa wanafamilia ndio utakuwa na nguvu kuliko hawa. Ikiwa hawa washaapa na hawa washaapa, sisi tunamwachia Mungu sasa, kwa sababu sisi hatujui ukweli. Kila mmoja anatoa ushahidi.
Na aliye anayezungumzwa ashakufa. Kwa hivyo sasa mshaapa, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Haya, sisi tumemaliza. Kikanuni tutaufanyia kazi ushahidi wa hao waliokuja mara ya pili, na tushapima tushaona na hawa ni wanafamilia. Basi Allah anasema tunaweka vikwazo hivi, ushahidi wa sampuli hii, dhalika adna an ya'tu bishahadati ala wajhiha. Hii itapelekea zaidi wale watu waulete ushahidi kwa namna ilivyo sahihi, asije mtu akaropokwa ropokwa tu. Ukiropokwa unaapishwa, na kama kuna mwingine anakuja unaapishwa. Laana za yani, ala an ya'tu bishahadati ala wajhiha au yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, au watu wakaja wakahofia kurejeshwa vile viapo vyao baada ya kwisha kuapa, kwa sababu mtu mwenye heshima yake anaogopa kuambiwa muongo mbele za watu. Mtu mwenye heshima anajiheshimu, aje mbele za watu aseme bana, mimi huyu nimemsikia kausia hivi, kisha hapo hapo aje apingwe, ashakula na kiapo, heshima yake inakuwa imekuja chini sana, anakuwa hawatizami tena watu vizuri. Watu wananichukuliaje mimi? Kwa hivyo mtu kabla hajaja kuzungumza cha uongo, kama ana heshima yake anajiheshimu kisawasawa, atafikiria yote hayo. Sasa pale ikija ikikataliwa na ikabainika kwamba mimi ni muongo, itakuwaje? Ikabainika kwamba mimi nilikuwa nataka kuupeleka wasia kwa mtu wangu wa pembeni kule ili ninufaike naye, atayafikiria yote hayo. Ataona bora nilinde heshima yangu kuliko kujiingiza katika mambo haya. Wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Allah anasema na mumche Allah na musikilize yale mazuri mnayofundishwa, Allah hawaongozi watu mafasik. Katika hili jambo tumejifunza nini? Tumejifunza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analinda sana haki za watu. Uislamu unalinda sana haki ya mtu. Haifai kabisa kudhulumu chochote cha mtu. Usije ukachukua cha mtu chochote. Ridhika na chako ulichopewa. Ridhika na chako ulichopewa. Cha ziada, hata kama ni ndugu yako amepata kingi kuliko wewe, tulia, usilete papara. Ikiwa yeye ndo amehusiwa, usitafute vurugu, ukatafuta mbinu na hivi na hivi na hivi kawa hivi. La, ndo kahusiwa huyu. Wakati mwingine wasia unaweza ukawa aliyehusiwa anapata kikubwa kuliko mrithi. Inawezekana. Warithi ni watoto 10, warithi wakigawanya kile wanachokirithi, kila mmoja anapata kidogo kidogo. Lakini yule aliohusiwa, kwa vile yuko mmoja kahusiwa kitu fulani, ukimlinganisha yeye na hawa waliogawana kile walichokirithi, yeye ana kikubwa. Wakati mwingine hivyo. Sasa hapo ndo unaweza kuona wale warithi wakaleta kitu katika inawezekana kweli baba akamuhusie yule kile, pengine ni ammi ndo amehusiwa hivyo, kwa sababu ammi harithi ikiwa watoto wapo. Sasa inawezekana kweli mzee akahusie, hapo ndo inaanza ugomvi sasa hapo. Kwa hivyo hapo inabidi vije viapo, vije nini. Kwa hivyo kikubwa hapa kinacholindwa ni haki ya mtu. Ridhika na kile ambacho Allah amekupa, usije ukamdhulumu mtu. Na yule ambaye anahusia ajitahidi naye asije akasababisha ugomvi baada ya kuondoka duniani. Wasia wa maandishi ni mzuri kuliko wasia wa maneno. Maneno kila mmoja anaweza akasema na yake vinavyotaka yeye, na watu wengine hawaogopi kuapa kitu. Kuapa watu hawaogopi kabisa. Mtu anaweza akaapa na anajua hivi ninavyosema mimi sivyo, ili mradi tu avuruge mambo au apate kitu. Kwa hivyo, lakini kukiwa kuna maandishi yenye saini ya mtu, hilo ni jambo aula wa afdal. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.